Sound Gospel Star Search, kipaji chako, hatima yako.
Ladies and gentlemen, boys and girls, mimi naitwa John Pazia. Niko hapa Makumbusho A Town, Arusha, the City of Praise, kwenye usaili au audition ya Gospel Star Search 2016 katika kanda kaskazini. Na kama unafahamu, Septemba 18 alipatikana mshindi katika mkoa wa Dar es Salaam, Suleiman. Sasa leo timu nzima ya Gospel Star Search imehamishia makazi ya muda hapa Arusha ili kumpata yule mwenye kipaji cha kuimba. Na mimi nitakuletea mfululizo au kile chochote ambacho kitajili kwenye mchakato huu mzima au kwenye usaili huu hapa au kwenye audition, lakini pia kuelekea kumpata yule mshindi wa Gospel Star Search 2016. Endelea kufuatilia kupitia ukurasa wa Gospel Star Search Instagram pamoja na Facebook, lakini pia fuatilia Boost TV, lakini pia fuatilia John Pazia Live on live Instagram, Facebook pamoja na Twitter kufahamu kile ambacho kitajili kwenye Gospel Star Search 2016 A Town Arusha, the City of Praise.
Gospel Star Search, kipaji chako, hatima yako.
Gospel Star Search. Uyelele. Gospel Star Search GSS 2016. Gospel Star Search. Tambua kipaji chako yo. Gospel Star Search. Inafanya
Tumsifu Yesu Kristo.
Lele.
Wangapi wamejiandaa kushinda kati yenu? Okay. Sidhani kama kuna mtu amejiandaa kushindwa, ndio sababu ya kuja kushiriki katika mchakato huu hapa. Ninyi mliofika mmepata neema ya kuwepo na gundua kwamba hii ndio nafasi pekee uliokuwa nayo ya kuweza kuonesha kipaji chako na kutaka kukipeleka. Dar es Salaam tulianza mchakato wa Gospel Star Search miezi miwili iliyopita, tumemaliza wiki mbili zilizopita. Na ni ajabu kwamba mshindi ametokea Arusha wakati tuko Dar es Salaam. Alifunga zake safari kutoka huko kwenda kushiriki kule na akashinda. Ni jambo la udhalilishaji sana kwa wakazi wa Dar es Salaam, kwamba kama vile mshindi tumechukua mamluki kutoka Arusha, na tulikuwa tuna watu kutoka Babati, Manyara, Katesh, jamaa kule walikuwepo na wenyewe pia.
Makate.
Kwa hiyo mchakato ambao ulikuwa umefika mbali sana, na sasa mchakato umeingia Arusha na leo unaanza naenda kwenye wilaya zingine. Wapo watu ambao walipokwenda kwenye raundi ya kwanza, wilaya ya kwanza walishindwa, wakaenda kuomba kwenye wilaya nyingine wakashindwa, alafu wakaenda wilaya nyingine ya tatu ndo wakapita. Na ajabu ni kwamba baada ya kupita, baada ya kuwa hajashinda wilaya mbili, akawa anafanyia kazi aliyokuwa anatokea wilaya ya tatu ndo akashinda, na ajabu katika top 10 akawa ni mtu wa tano. Kwa hiyo tunategemea mpate nafasi ya kuonyesha kipaji, na wale watakaofanikiwa kuvuka Mungu awabariki, na wale ambao hawatafanikiwa kuvuka hatua hii haimaanishi kwamba hamna kipaji, ila nafasi zilikuwa chache. Na GSS Gospel Star Search sio muamuzi wa ndoto yako. Yaani ukashindwa hapo ndio umeshindwa maisha, yaani wewe ndio uwezi. Nataka nikwambie ukweli, kuna watu ambao mwaka 2005 ndo kwa mara ya kwanza kabisa GSS ilifanyika. Watu ambao walishiriki wakashindwa kabisa kushiriki kupata top 10. Ndio watu ambao wameendelea na muziki wa Injili kuliko watu ambao waliingia katika top 10. Kwa hiyo mimi niamini kabisa kwa jambo moja, hii ni hatua yako ya kwanza. Ikitokea haujapita katika raundi hii hapa, it's either labda kama utaenda kwenye wilaya nyingine, ama kama utaamua kukaa nyumbani, usije ukakaa ukasema mimi ndo kwisha habari yangu. Hatima yako akikata pale sawa, ukipita Mungu akubariki. Utakuwa na hiari mara baada ya kushiriki kusubiria majibu, ama uendelee nyumbani kupata ama kuendelea shughuli zako zingine, kwa sababu mmeacha namba za simu, mtataarifiwa kwa kupigiwa ama kutumiwa SMS kwamba mtumishi wa Mungu umeimba vizuri sana, lakini hatujakuchagua katika wale watatu. Kwamba mtumishi wa Mungu umeimba vizuri sana, umefanikiwa kupita kuingia katika mchakato. Usipaniki ukiona mwenzako anatoka kule, inawezekana tu ni mbwembwe zake, kumbe kule wamemkata. Wewe ukimwona mtu anashangilia, aidha ametoka na huzuni ama ana furaha, jua jambo moja tu, zamu yangu itafika.
Mm.
Ushindi wake au huzuni yake haina mchango katika nafasi yangu itapokuwa inawadia.
Mm.
Kwa hiyo ukifika zamu yako fanya kweli, ulionyesha Mungu umefika. Ukijisikia pressure inapanda, pressure inashuka, nenda nyumbani kapumzike, jua majibu utayapata. Kama ambavyo ulipokea majibu ya darasa la 7 kwa pressure, tarajia nayo pia itakuwa na pressure. Jambo dogo, lakini usidharau utakapogundua kwamba haujafanikiwa kuvuka. Ndipo utagundua kutoka hapa hadi nyumbani kwenu ni mbali sana. Kwa hiyo mara kumbe ukaenda wakati ukiwa na akili zako tu timamu. Alafu baadaye tutakupigia simu mtumishi wa Mungu kutaarifu kwamba ingawa JSS haujachaguliwa, lakini mbinguni umechaguliwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Gospel Star Search, kipaji chako, hatima yako.
Amina, amina. Za kwako? Amina. Wewe unaitwa? Eliakim Sefania.
Hata Yesu alipokuwa katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie, mambo haya yatakuwa lini? Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Hata Yesu alipokuwa katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie, mambo haya yatakuwa lini? Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa, chuki, kuchukiana bila sababu, kupelekana gerezani, maneno maneno, kusemana vibaya, pia kuvunjana moyo. Lakini atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeshinda. Kwa sababu
Asante. Asante. Unaweza ukaimba nyimbo yoyote taratibu.
Ya, naweza.
Yes, yeah.
Tuimbie.
Tusikie.
Nimesikia habari zako Bwana, nimesikia matendo yako Yesu, nimesikia sifa zako Jehova, hakuna aliye kama wewe. Nimesikia habari zako Yesu, nimesikia matendo yako Bwana, nimesikia matendo yako Jehova, hakuna aliye kama wewe.
Asante. Asante sana. Asante sana. Nakushukuru. Asante sana Eliakim.
Asante, asante.
Asante sana.
Gospel Star Search, kipaji chako, hatima yako.
Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Hunilaza kwenye majani mabichi, huniongoza kwa maji matulivu, hunihuisha nafsi yangu, huniongoza kwa njia za haki. Nipitapo bondeni mwa mauti, sitaogopa, maana unami. Hakika wema nazo fadhili zitanifuata mimi, nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu.
Inatosha.
Asante.
Twende wimbo wa Kiingereza tusikie.
When I think upon your goodness and your faithfulness each day, I confess it's not because I am worthy, it's because of how you pour out yourself. But I'm grateful for your mercy and you're grateful for your grace.
Okay.
Asante.
Una hofu sana. Kwa nini unatetemeka? Usiwe na hofu. Hebu imba wimbo mmoja wa kuchangamka.
Pambio yani.
Bwana ni mwokozi wangu, tena ni kiongozi wangu, ananipenda leo kuliko jana. Baraka zake hazikuishi, si kama binadamu badiliki. Yesu nipende leo kuliko jana, kuliko jana, kuliko jana. Yesu nipende leo kuliko jana.
Inatosha.
Sawa,
Okay, inatosha.
Asante.
asante.
Gospel Star Search, kipaji chako, hatima yako.
Ewe Yesu, jina lako limetukuka rohoni mwangu. Imba Yesu, ewe Yesu, jina lako limetukuka, limetukuka rohoni mwangu.
Asante.
Hebu imba wimbo mwingine.
Moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu.
Gospel Star Search, kipaji chako, hatima yako.
Aha, umetuandalia nini good luck?
Na wimbo unasema kesheni na kuomba.
Samahani, umetokea wapi?
Hapa hapa Arusha Sakina.
Sakina.
Ni utunzi wa kwako au ni wimbo wa mtu fulani?
Kwangu kabisa.
Ah, wa kwako mwenyewe.
Nyimbo ambazo nimetunga kwa
Aha, safi. Sawa, karibu tunakusikiliza.
Oh, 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 asema kesheni muombe, asema kesheni, kesheni na kuomba bila kukoma, na kesheni na kuomba bila kukoma. Wapendwa, kesheni na kuomba bila kukoma, kesheni na kuomba bila kukoma, maana mjui wakati wa kuja Mesia, maana mjui wakati wa kunyakuliwa, maana mjui wakati wa kuja Mesia, mjui wakati wa kunyakuliwa.
Asante. Wimbo mwingine? Unaweza kuimba wimbo mwingine? Wa haraka haraka kidogo.
Ile relax.
Kama una hofu fulani hivi, good luck.
Huyu relax ila wewe huja relax.
Huyu amerelax, wewe huja relax kidogo.
Wimbo mwingine.
Yeah.
Mesia Mesia, Mesia Mwokozi, roho yangu mitakupa sifa milele. Hakika Bwana urafiki yangu kweli, Yawe Mesia, Mesia Mwokozi, roho yangu mitakupa sifa milele. Hakika Bwana urafiki yangu kweli. Oh, nilikuwa mwovu mimi ndani ya giza nene, tena nakumbuka kwa shetani niliteseka mie.
Okay, nashukuru.
Asante.
Nashukuru.
Asante.
Unaweza kwenda.
Gospel Star Search, kipaji chako, hatima yako.
Ndio, umetuandalia nini kaka Valentine?
Mwimbaji.
Eh?
Kuja kuimba.
Umekuja unaimba wimbo gani? Unataka kuimba wimbo gani?
Taimba wimbo wangu mwenyewe.
Ah, utunzi wa kwako mwenyewe.
Ndio.
Aha.
Wimbo unaitwaje?
Tazama Bwana.
Tazama.
Tazama Bwana.
Sawa.
Karibu.
Tazama Bwana, neno lako limeniona kabla sijakamilika. Tazama Bwana, neno lako limeniona kabla sijakamilika. Uliniita kutoka mbali, ukaniita nije kwako wewe. Uliniita toka mbali, ukaniita nije kwako wewe. Tazama Bwana, neno lako limeniita toka mbali. Tazama wewe ni wa pekee kwangu, nasema Bwana asante sana.
Asante sana pia Valentine.
Yeah.
Unaweza kubadilisha wimbo ukaimba wimbo wa haraka haraka kidogo?
Wimbo haraka haraka. Hata wa praise labda.
Wowote, yeah.
Uliniona toka mbali, ukaniita toka mbali, nami nimekuja kwako Yesu kukusifu. Uliniona toka mbali, ukaniita toka mbali, nami nimekuja kwako Baba kukusifu.
Asante,
Sawa sawa.
Asante sana.
asante sana. Tunashukuru.
Gospel Star Search, kipaji chako, hatima yako.
Karibu.
Sawa. Obedi, umetuandalia nini?
Mimi mwana hip hop.
Aha. Okay. Sawa sawa. Karibu tuna.
Karibu tukusikie.
Yes.
Wokovu uko bure kwa yule anayekubali na kutubu dhambi. Alitufia msalabani ili tupate amani, alilia msalabani, Eloi Eloi, ili mimi na we tupate kuokolewa. Tulikuwa ni wafungwa, shetani katufunga, ukombozi ukatujia. Sasa tuko huru, shetani pisha njia. Sitaki tena giza, nahitaji neema, nimekwisha amini na moyoni mimi nakiri kwake Yesu niko radhi, hata nikose vyote. Alikuwa na upendo na yule alomwamini. Viwete walitembea, vipofu waliona, wenye njaa walishiba, wenye kiu walinyweshwa. Vipi nitoke kwake na wokovu uko bure? Ni rafiki wa kweli, mtenda mema, hana hila, na mkubali kwa mazuri. Yeah.
Okay.
Asante sana.
Hebu tuimbie wimbo wa kawaida.
Unaweza kufanya nje ya hip hop?
Nje ya hip hop.
Yes.
Hawezi.
Okay.
Jaribu kidogo.
Kweli si.
Wimbo kwa kuabudu tu kawaida. Kwa kuabudu tu kawaida.
Ya kuabudu.
Eh, wa kawaida tu. Wa kawaida kabisa.
Hiyo sijajaliwa.
Hujajaliwa.
Wewe unaweza kufoka tu.
Mimi naweza kufoka.
Gospel Star Search, kipaji chako, hatima yako.
Karibu tunakusikiliza mdogo wangu.
Wewe ni Jehova, mataifa yatetemeka, uumbaji walisifu jina lako Jehova. Wewe ni Jehova, mataifa yatetemeka, uumbaji walisifu jina lako Jehova. Unatawala, enzi yako ya milele, tunakuabudu wewe pekee milele yote.
Gospel Star Search, kipaji chako, hatima yako.
Hakuna kama wewe, hakuna kamwe. Peke yako umetukuka, nani kama wewe?
Hebu tuimbie wimbo wa kuchangamka.
Mimi ni msafiri napita tu, makao yangu ni mbinguni kwa Baba. Ah, mimi ni msafiri napita tu, makao yangu ni mbinguni kwa Baba. Oh, nimenunuliwa si kwa fedha wala dhahabu, bali kwa damu, damu yake yeye Yesu imenipatanisha mimi na Baba yangu. Narudi nyumbani, nyumbani kwa Baba, Baba, Baba.
Gospel Star Search, kipaji chako, hatima yako.
Nakutukuza Baba, nakuinua Yesu, nakupenda. Hakuna Mungu kama wewe Bwana Yesu, Baba nakupenda. Umeniinua tangu utoto wangu, Yesu nakupenda. Hakuna Mungu aliye kama wewe, Yesu nakupenda.
Asante.
Gospel Star Search, kipaji chako, hatima yako.
Nakupa heshima Bwana, nakupa heshima Bwana, nakupa heshima Yahweh, nakupa heshima Bwana.
Gospel Star Search, kipaji chako, hatima yako.
Watu wanakwenda zake akilia, achukuapo mbegu zake.
Imba wimbo wa haraka haraka wa kuchangamka.
Bolingo ya ngai na Nzambe, bolingo ya supateo, bolingo ya ngai na Nzambe, bolingo ya supateo. Upendo wangu na Yesu hauna mipaka kamwe, upendo wangu na Yesu hauna
Asante.
Asante sana.
Nashukuru.
Nashukuru.
Karibu sana.
Gospel Star Search, kipaji chako, hatima yako.
Unajisikia?
Sisi hatusikii kabisa.
Nionapo amani kama shwari, ama nionapo shida, kwa mambo yote umenijulisha.
Imba.
Geu, mwanadamu kigeugeu, kigeugeu, mwanadamu kigeugeu, kigeugeu. Hivi leo unaokoka wewe mwanadamu, mbele ya kanisa lako tena na waumini wako. Ikifika mida yenyewe kila buni ukosekani, ukirudi nyumbani umelewa, matusi unayotukana.
Gospel Star Search, kipaji chako, hatima yako.
Karibu.
You are Alpha and Omega. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised. We give you all the glory. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised.
Unaweza kuimba wimbo wote wa Kiswahili?
Asante sana Lisa.
Wimbo huo wa Kiswahili.
Ah, wimbo mwingine wa Kiswahili mwingine.
Umeniita kwa jina lako, umenikomboa. Sasa ni mali yako, oh, ni safi kwa damu. Umeniita kwa jina lako, umenikomboa. Sasa ni mali yako, oh, ni safi kwa damu.
Asante sana Lisha.
Asante.
Asante kwa kushiriki. Tuna contact zako, kwa hiyo tutakupa mrejesho wa ulichokifanya.
Gospel Star Search, kipaji chako, hatima yako.
Moja nilipigiwa simu, ilikuwa simu ya mwaliko. Jumapili tutamshukuru Mungu kwa sadaka ya pekee, uje uimbe kanisani kwetu. Muda ulipofika wimbo ukaimbwa, na wakaja mbele, wamemtanguliza kijana na binti moja. Msemaji wao akaanza kutoa hotuba fupi kabla sadaka haijatolewa. Mungu, ninakushukuru sana Bwana kwa kumponya binti yangu aliyeugua kichaa. Pia ninakushukuru kwa sababu kijana huyu alionyesha upendo wa ajabu. Nilipomwambia achana na mwanangu hakufai tena, yeye alijibu nimempenda mtawa hivyo hivyo, sijawahi
Okay.
Asante.
ona.
Hebu badilisha wimbo, imba wimbo mwingine. Unaweza kuimba wimbo gani mwingine?
Mwingine. Najua sehemu ambayo naweza kwenda ninaposongwa na kuogopa, adui wanizungukapo, nikiwa nawe ni salama, sababu umenificha kivulini pa mbawa.
Imba wimbo wa kuchangamka kabisa.
Pambio pambio hivi haraka haraka.
Kwa viwango vingine nataka nikuabudu chini ya mbawa zako, nilaze kichwa changu.
Asante sana Tange.
Okay, asante Tange.
Asante, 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 asante.
Gospel Star Search, kipaji chako, hatima yako.
Upendo, upendo, hauhesabu mabaya. Upendo, upendo, uchukuliana. Upendo, upendo, hauhesabu mabaya. Upendo, upendo, kuchukuliana. Mbona sasa ndugu zangu mwabadili mfumo wa upendo? Ndugu kwa ndugu mnachukiana. Upendo gani huu kubwa ajabu? Mara kwa mara ndugu huchukiana tu bila sababu yoyote ile. Mama wanachukiana maneno maneno kila siku, lakini Bwana anahitaji upendo. Mungu anaagiza wote tupendane, tupendane.
Okay. Unaweza kubadilisha wimbo uimbe staili nyingine.
Yeah.
Twende.
Okay, karibu.
Bwana ni mwokozi wangu, tena ni kiongozi wangu, ananipenda leo kuliko jana. Baraka zake hazikuishi, si kama binadamu abadiliki. Ananipenda leo.
Imba wimbo wa kuabudu.
Sawa. Baba, ninakuabudu. Baba, ninakuabudu.
Gospel Star Search, kipaji chako, hatima yako.
Injili kama mshale, you got this news. Good news, it's got news. Napita kila mali, hakuna kuzuia. Nadhani umenipata, sina haja kurudia. Kama una nguvu uweze rusha mbali, unahitaji nguvu ili uweze rusha mbali. Yesu ndani yako na wewe ndani yake, Roho Mtakatifu afanye kazi ndani yako. Hapo ndipo utapokuwa tayari kuhubiri injili mataifa mbalimbali. Naondoka mimi na wachia msaidizi atakayefundisha, kumbusha yale yote niloagiza. Ha, nguvu nimewapa.
Sawa sawa. Uko fiti kwenye hip hop.
Safi, safi, safi.
Hebu tuimbie wimbo wa kuabudu.
Wimbo wa kuabudu.
Eh.
Wastahili sifa za moyo wangu na kuabudu, Uliniumba ni kuabudu na kuabudu, e Mungu wangu, na kuabudu.
Wimbo wa kusifu.
Naweza kuimba pambio.
Pambio.
Kusifu.
Kwa viwango vingine nataka ni kuabudu chini ya mbawa zako.
Asante Myahudi.
Gospel Star Search, kipaji chako, hatima yako.
Haja ya kulia tena wala ya kukata tamaa, maana sisi tuna Yesu anayeweza yote, atatushindia vita hata kama vikali, wala haina haja ya kulia tena wala ya kukata tamaa, maana sisi tuna Yesu anayeweza
Sipani nikakoroga. Nilikuwa nimeshasahau, nimechanganyikiwa.
Okay.
yote.
Umesema
Gospel Star Search, kipaji chako, hatima yako.
A pen in my soul, it won't let me sing. I imagine you here and I up my tears, even though I can't see. I still believe, I believe in love. I believe in peace. I believe some days you return to me.
hebu ongeza sauti zaidi.
And I believe in things that I cannot see. When my heart says no, I still believe.
Okay, imetosha. Twende kwa mwingine.
Furaha, amani na baraka vyapatikana kwako. Furaha, amani na baraka vyapatikana kwako. Upendo wako hauna mwisho, fadhili zako ni za milele. Nani kama wewe Mungu wangu?
Imba pambio ya kusifu.
Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe, ametenda mema.
Hebu rudia tena.
Rudia.
Imba tena. Ile pambio.
Ah, oh.
Ah, oh. Key, badilisha key.
Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe, ametenda mema.
Gospel Star Search, kipaji chako, hatima yako.
We love you, Lord. We adore you, Lord. We lay our lives before your throne. We love you, Lord. We adore you, Lord. We lay our lives before your throne. None beside you, Lord. No other God but you.
Asante.
Gospel Star Search, kipaji chako, hatima yako.
Atawale, atawale tu, mwachie Yesu. Atawale, atawale, atawale tu, mwachie Yesu. Atawale.
Sawa sawa.
Nashukuru Rodrick, asante kwa kushiriki, tumesikia sauti yako. Tutakupa mrejesho wa ulichokifanya baadaye.
Gospel Star Search, kipaji chako, hatima yako.
Mpenzi mtazamaji, hapa tuko maeneo ya makumbusho ambapo kumefanyika usaili wa Gospel Star Search kanda kaskazini, na baadhi ya vijana ambao unaona hapa nyuma yangu ni washiriki ambao wamejitokeza kwa ajili ya kushiriki usaili huu wa Gospel Star Search kanda kaskazini. Lakini naomba nizungumze na kijana mmoja baada ya mwingine tusikie wao wanazungumziaje usaili huu hapa na wanatarajia nini katika mchakato mzima huu wa Gospel Star Search kanda kaskazini. Karibu kaka.
Asante sana.
Habari ya uzima?
Mungu ni mwema.
Hebu waambie watazamaji jina lako unaitwa nani?
Mimi naitwa Elia Tusekege Andendekisye.
Ndio. Okay. Kwa nini umeamua kuchukua hatua hii kuja kushiriki mashindano haya ya Gospel Star Search?
Ninaweza nikasema kwamba haya mimi kwangu nimeona kwamba ni darasa, na katika mashindano haya ninategemea makubwa, ndio maana nimekuja ili pia nipate kufunguliwa hasa katika huduma hii ya uimbaji, kusifu na kuabudu, nipate namna sahihi.
Okay.
Unajua kila siku mtu unatakiwa uwe unajifunza na kujifunza na kukua katika viwango. Kwa hiyo nimeona hii ni platform nzuri sana ya kufanya na kushiriki ili pia nipate nafasi ya kukua katika utumishi huu.
Okay. Nafikiri ni vijana wengi ambao wamejitokeza na kiukweli wanaimba na wanafanya vizuri. Umejiandaaje kukabiliana na changamoto hizo?
Ninamshukuru Mungu sana kwa vijana ambao wamejitokeza, kwamba nimeona kwamba mbali tu na kwamba wamekuja kwa ajili ya mashindano, nimejua kwamba kabisa Arusha kuna vipawa na kuna karama nyingi sana, na kweli Mungu awabariki. Lakini kwa upande wangu binafsi niko vizuri, kwa maana kwamba ninatarajia makubwa kujifunza kutoka kwao, lakini wao pia kujifunza kutoka kwangu. Kwa hiyo hivyo
Unaweza kuambia nini vijana wengi ambao wako majumbani huko wana vipaji lakini wamekalia kuimbia bafuni tu, hawataki kuja kuvionyesha? Unaweza kueleza nini?
niwatie moyo na kuwasihi nafasi kama hizi watu wa Mungu wasichukue kama vile wanavyosikia maneno ya watu kwamba sijui nini na nini, kwamba kwenye injili hakuna kufumbua vipawa na nini kama wanavyofanya, kwa sababu nimesikia wengine wanasema sijui mnafanya kama dunia na nini, lakini hapana, hii tunafanya kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu. Kwa hiyo wewe unayeniangalia na unayenisikiliza, naomba ujitahidi. Watakuwa katika kanda hii ya kaskazini bado watakuwa wanaendelea. Kwa hiyo tafuta muda, nenda shiriki. Hii ni kwa ajili ya kuexpose kile ulichonacho na kwa ajili ya kumtukuza Bwana, si kwa ajili ya utukufu wako au utukufu wa mwingine, lakini kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Kwa hiyo nikukaribishe tu na nikutie moyo, ufanye hivyo, ufanye hivyo.
Amen kaka Elia, nikutakia kila la heri, ubarikiwe sana.
Asante sana, asante sana, asante sana.
Amina.
Kwenye msemo wa Waswahili wanasema msikubali kushindwa sio mshindani, lakini mimi kwangu haipo hiyo. Na kila nikishiriki jambo huwa najiweka mimi kipaumbele kwamba niseme mimi ndo mshindi. Maana Mungu wangu mimi ameniahidia mema na ameniahidi kushinda. Kwa hiyo mimi niseme kwamba kila aliyeshiriki mashindano haya aamini na kujiwekea kwamba yeye ndo mshindi na wengine ndo wanaofuata.
Amina dada, nikutakia kila la heri, ubarikiwe sana.
Amina.
Amina, ubarikiwe.
Kuliko jana, kuliko jana, Yesu nipende leo kuliko jana, kuliko jana, kuliko jana, Yesu nipende leo kuliko jana. GSS 2016, kipaji chako hatima yako.
Gospel Star Search, kipaji chako, hatima yako.